Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Mifumo ya upepo, tunaona pepo zikitarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa upande wa ukanda wa pwani yetu ya bahari ya Hindi zikitokea maeneo ya kusini, wakati katika upande wa ziwa Victoria pamoja na kusini mwa ziwa Nyasa pepo zinatarajiwa kuvuma kwa kasi hiyo hiyo ya kilomita 40 kwa saa zikitokea kusini mashariki. Hali ya mawimbi ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa kuna mawimbi makubwa, na mamlaka ya hali ya hewa inatoa angalizo juu ya matarajio ya kuwa na vipindi fupi vya uwepo wa upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi pamoja na ziwa Victoria pamoja na kusini mwa ziwa Tanganyika. Ni vyema mkazi wa maeneo hayo kuwa makini na kuchukua angalizo hilo kwa makini. Kwa usiku wa leo tunatarajia katika maeneo mengi ya nchi yetu kuwa na hali ya ukavu, huku na hali ya ubaridi ikitarajiwa katika baadhi ya maeneo, na kiwango cha chini kabisa cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 6 katika mji wa Njombe, ikiwa ni kiwango cha chini ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi yetu. Kwa siku ya kesho ni matarajio yetu katika maeneo ya visiwa vya Unguja na Pemba kunatarajiwa kuna hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache na vipindi vya jua, huku hali ya ukavu ikitarajiwa katika maeneo mengine yote ya nchi yetu yaliyosalia. Ni kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, tuna la ziada. Hebu tukutane tena kesho mida na nyakati kama hii. Asante na nikutakie usiku mwema.